Ni siku nzuri sana hii leo ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mwezi wa kwanza ndo hivyo una yoyoma yoyoma. Tuna ujumbe wa msingi sana ambao tunataka kushare kabla ya kukuambia kile ambacho Baba Levo amekisema. Chris, naamini kwamba una watu wengi sana hasa wa diaspora ambao katika wakati mmoja au mwingine wamewahi kusema tunahitaji kuwa support SNS kwa kazi ambayo mnaifanya.
Yeah, kabisa.
Na kiukweli kwa kawaida makampuni au mashirika mengi ya kimataifa, Telegraph, nimeona Trevor Noah pamoja na watu wengine wana system ambayo subscribers ama wafuatiliaji wanaweza wakasupport hayo makampuni. Sasa hata YouTube wana utaratibu huo, lakini kwa Afrika nadhani hawajaanzisha ku fundraise na kuweza kusupport kazi za kibunifu za watu kama sisi. Sasa katika kuzingatia hilo na kutokana na watu wengi sana hasa wa nje ambao wamesema tunahitaji kusupport kwa chochote ambacho tunaweza kukifanya, tunaona sio mbaya kama tukatoa platform kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tumefungua account ya GoFundMe, link ipo katika description ya hii video hapo, ambapo kwa hii inawahusu zaidi waliopo kwenye nchi za diaspora, nchi za nje, Marekani, Ulaya, Asia na kwingine, ambao wanajua namna ambavyo GoFundMe inaweza kutumika.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo link inaitwa www.gofundme.com/f/kuza-SNS, au sio? Na fundraiser yenyewe hii ama hiyo GoFundMe yenyewe inaitwa Kuza SNS. Kwa hiyo hiyo inawapa fursa sana wana SNS katika mataifa yote duniani kutusupport kwa namna yoyote yanayoweza. Nikaona sio mbaya vile vile kwa Tanzania ambao pia na wenyewe wanaweza kahisi kama wanaweza kufanya chochote. Hawakatazwi vile vile. Kuna namba ya M-Pesa ambayo ni ya Chris nimeweka hapa ambayo ni 0754 51 40 10. Na hiyo pia ipo katika description. So fanya unavyoweza, don't worry about it. Kama hauwezi kufanya hivyo, ni kwa wale tu ambao wanahisi wanaguswa kutusupport kwa kile ambacho tunakifanya na wanaona kwamba tuna deserve kupata chochote, au sio?
Yeah, na kingine niongezea hapo kwa sababu nilikuwa napata DMs kuna kipindi, kuna watu wakawa wanauliza tunafanyaje kama unataka kuwa support na nini.
Yeah. Yeah.
So kwa sababu ilikuwa haijawekwa katika utaratibu mzuri, nikawa napata kigumizi sana kuwajibu kwenye hilo. Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa ni njia rahisi pia kwa mapenzi ambayo wamekuwa wakituonyesha siku zote. Kuna wengine ambao wako loyal sana kwetu kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu kwenye matatizo, kwenye chochote kile.
Mhm.
Kwa hivyo yote atakayejisikia, unajua hii sio sheria wala sio lazima na nini, ila ukijisikia kama una moyo wako unaguswa kufanya chochote kuhusiana na SNS, basi nadhani utaratibu ndo huo.
Yeah. Na kingine unajua tunahitaji kukua zaidi, kuwa na mic makali kama ya Shure hapa, unaona, kuwa na kamera kali na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunakuwa taratibu taratibu, lakini azma yetu ni kuwa na hivyo vifaa vya kisasa zaidi, au sio?
True.
Kwa hiyo na lengo hasa la hii GoFundMe ni kwa ajili hiyo Kuza SNS, katika mtazamo huo wa sisi kuweza kupata support yako, kuhakikisha tunapata best equipment kwa ajili ya kukupa habari kwa utulivu, kwa uzuri zaidi na usikivu ambao unavutia sana. Kwa hiyo fanya hivyo kwa yeyote ambaye anaguswa, na vile vile ukienda ukiclick katika home ya YouTube hapo utaona pale kwenye ile picha ambayo inakuaga juu pale, hizo details vile vile zipo za namna ambavyo unaweza ukatusupport. So hilo lilikuwa ni la kuanzia. Jana Chris tulifanya uchambuzi wa video ya Baba Levo ambayo ni Shusha aliyemshirikisha Diamond Platnumz, na kwenye trending tab ya YouTube so far ndio video ambayo inaongoza namba 1. Sasa jana Baba Levo akawa ameandika ujumbe huu ambao umekuwa very very controversial, wenye utata, akisema kwa wema alionitendea Diamond Platnumz, kama ningekuwa demu ningemzalia watoto watatu. Namshangaa sana Zuchu, akaweka emoji za kucheka, ndio maana nimekashusha na sukari zake YouTube. Kwa kweli Shusha imenipa heshima kila kona ya mtaa. Thanks big.
I say.
Yeah.
So hapo wanasema kwamba wanamshangaa Zuchu kwa maana ya kwamba anaona kama Zuchu anaichezea hiyo nafasi. Si ndo maana yake?
Naona kwamba Zuchu naye amzalie Mondi bin Laden Simba.
Come on Baba Levo bana. Diamond Unajua ni kweli kwamba Baba Levo anasaidiwa na Diamond amemfanya Baba Levo huyu kuwa mtu fulani ambaye anaheshima sasa hivi. Familia yake kwa maana ya watoto wanasoma shule nzuri. Alisema mwenyewe amelipiwa ada kiasi fulani na Diamond, amepewa gari, amepewa simu na bado anaomba apewe nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond ni kama ana play part kubwa sana kwenye maisha ya Baba Levo, na alishasema mwenyewe kwamba nusu ya maisha yake ipo kwa Diamond, na kuna kauli akaiongea kwamba Yaani hata kama kufa ni bora atangulie yeye, Diamond abakie.
Yeah.
Sasa naona kwamba ni kweli unasaidiwa, lakini kuna baadhi ya vitu kwa mtu kama Baba Levo, ingekuwa ni mtoto wa kike kusema sawa, lakini kwa Baba Levo kwa the way ambavyo alivyo, sijui kwa sababu ni mtu wa masiara sana, inawezekana ameandika hivyo akijua povu litatoka, watu watacheka na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa pointi nyingine ya kutaka kumsakizia Zuchu kumuingiza Zuchu kwenye haya maswala ya kuleta mapenzi kwa bosi wake, sijui na sijui Diamond mwenyewe najua ameona, sijui yeye anaichukuliaje. Unajua kuna ile sasa unafanya vitu alafu imefika kwenye point kwamba inatakiwa kidogo unafanya kwa kiasi. Ni kweli amekusaidia, lakini kuna namna fulani ya kumappreciate ama kukubali kile ambacho amekifanya.
Yeah.
Ila kuna muda kidogo unaona kama anatoka nje ya mstari kuongea vitu vingine ambavyo kwa kweli vinakuwa ni vigumu sana kuvimeza kwa kweli.
Naona na hata comments nyingi hapa, by the way, wengi wanacheka, lakini wengine kwa mfano huyu hapa anasema umaskini ni kitu kibaya sana. Unakuwa bwege sasa, kushukuru gani huku? Unaona huyu hapa anasema ungekuwa demu wake wangapi? Hata sasa ukitaka kuzalisha hawezi kataa. Huyu Diamond unamuonaje? Acha kuwa mjinga hivyo basi, wewe una familia. Naona mtu kamwambia, kwa sababu ni kweli sometimes unaweza ukawa unafanya comedy lakini sometimes inakushushia utu wako, hasa kwa watu ambao walioko nyuma yako, watoto na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tuna mashaka na wewe, huyu ameandika. Na huyu hapa anasema na mkeo kaona hii caption.
Kiukweli hata mwanamke wake nadhani kama anatumia mitandao ya kijamii, sijui wanaishi naye vipi, lakini ni kitu ambacho kidogo kinaumiza sana ukiona mwanaume wako anaongea vitu kama hivyo. Unajua kuna namna tu ya kueleza vitu ama kufanya vitu, lakini kuna muda sasa unaona mbona hii imekuwa ni too much.
Yeah.
Kitu ambacho nadhani anatakiwa Baba Levo kufanya ni kuhakikisha kwamba analipa fadhila, kuhakikisha pengine nafasi ambazo anapewa na Diamond Platnumz anazitumia vizuri. Amepewa nafasi kama mfanyakazi pale ya utangazaji, aitendee haki ile nafasi, au sio? Atishe sana, ahakikishe pengine thamani yake inazidi kupanda kupitia hii misaada ambayo anapewa na Diamond. Lakini huu utani wake mwingine huu ambao sio healthy sana, yani kama unazidi kumharibia hivi na kumweka katika njia fulani ambayo watu sasa wanaanza kuona maswali mengi.
Kabisa. Huyu anasema bro, sasa unakufuru mpaka ulinganishe hivyo hizo fikra za kipunga, achana nazo, mwanaume hasifii kiwango hicho.
Yeah.
Anasema kweli umeolewa, hujakosea man, fungate wapi mnaenda kula?
Say, asije akaenda kwenye point ya kutaka kubadilisha majina tu akaweka ubini wa Diamond, kwa sababu kwa ninavyoona kwa Baba Levo sasa hivi yuko radhi kufanya lolote kwa Diamond Platnumz.
Yeah, whatever it takes, as long as anapata that cake kutoka kwa Mondi.
Yeah.
Hivi wewe unajielewa kweli? Ah, hapo umezingua. Huyu amekasirika. Comments nyingi sana na nyingi, wengi wanashangaa kwa hiki ambacho amekiandika, lakini kwa wale ambao wanamfuatilia Baba Levo ama kama unamfuatilia mara kwa mara, yuko radhi kusema chochote, hata kama ni cha kushusha utu wake, as long as anarudisha fadhila kwa Diamond Platnumz ambaye ni kama vile amempa second chance katika maisha yake, kwa sababu Baba Levo kama Baba Levo muziki wake ulikuwepo unafanya fanya, lakini hakuwa anachukuliwa serious kihivyo.
Yeah. Na ukizingatia kuwa alikuwa diwani, baada ya hapo msimu akapigwa chini.
Yeah.
Kwa hiyo ungekuwa ni wakati mgumu sana kwa Baba Levo. Anasema alikuwa analipwa 300,000 kwenye udiwani. So hata hizo 300,000 angekuwa anazikosa, angeishi maisha gani?
Okay. Angekosa.
Muziki sio kwamba Baba Levo alikuwa anampa hela hivyo. Unaelewa muziki wa Baba Levo, na sio kwamba alikuwa anapata mashavu kama hayo. Kuna wasanii wengi wanaimba sana na bado wana struggle, wanahangaika kila siku mtaani. Kwa hiyo naelewa hii position ama nafasi aliyoipata kwa Diamond, uthamani wake, kwa sababu ni kama kamuokoa kwenye tundu la shimo.
Yeah.
Jamaa alikuwa anaenda kudondokea, alafu ndo majukumu kama yote. Imagine una watoto kama wale, alafu mambo hayaendi. Baba Levo pengine angeweza kufanya kazi zingine za kawaida ama za ajabu ambazo pengine ingekuwa ni mtihani sana kwake, lakini ndio hivyo, Diamond amemtoa na kumweka hapa. So kuna muda ni kama sasa analewa sana na haya mambo ambayo anapewa na Diamond Platnumz, na ndio matokeo yake sasa anakuja kuandika vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Naamini ana uzuri wake ni kwamba hasaidiwi na Diamond peke yake. Uzuri ni kwamba pia amepata kazi pale. Naamini ataitumia hii fursa vizuri zaidi kama ambavyo anaitumia sasa hivi, na ajue kwamba kila lenye mwanzo huwa lina mwisho pia.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia kuna namna nzuri zaidi ya kuonesha unashukuru kwa kutendewa, lakini sio katika namna hii ambayo kikweli kila mmoja amemshangaa, hata kama atakuwa ameandika kwa namna ya kufurahisha na kuchekesha kama ambavyo huwa anafanya. Mimi it's comedy, lakini naona kama it's off kidogo.
Kabisa.
Au sio?
Kabisa.
Tukuachie wewe pia una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Baba Levo? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.